Somee Mathayo 7:21 uteremke hapo.
Read for us Matthew 7:21 downwards.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name, and in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye that work iniquity.
Basi nikaogopa.
So I really feared.
Miujiza yote na ishara zote
All the miracles and all the signs
nilizoziona na kuzifanya,
that I saw and performed.
tena nasema nitasema sikukujua wewe, toka mbele yangu,
Again he says, I'll say, I don't know you, depart from my sight.
hata nikose kuingia katika ufalme wako.
Till I fail to get to the kingdom of the Father God.
Kwa nini?
What is the cause here?
Maana hukufanya mapenzi yangu.
Because you never did my will. Okay.
Muona mjiza kweli wa kupona magonjwa sugu, hata kuwa na nyumba nzuri, hata kuwa na kila chema cha duniani hapa, hata kufaulu yote.
You saw miracles truly. To be healed, callous diseases, and having a good house, and having every good thing in this world, and prospering around.
Uliamini kweli, lakini hukufanya mapenzi yangu.
You believed it truly, but you never did my will.
Jirani alipokukwaza hukusamehe.
When your neighbor offended, you never forgave him.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Basi
So,
ndio tukae
that's why we stay,
tumwimbie Bwana na tutoke majasho.
sing to the Lord, and sweat.
Lakini anasema si wote wasemao Bwana Bwana
But he says, not all who say, Lord, Lord,
watakaoingia katika ufalme ni wale wafanyao mapenzi yako,
will get to the kingdom of the Father God. But those who do my will,
mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
the will of God, the will of God,
Kuwa na amani na watu wote, rohoni mwako kutokuwa na neno na mtu.
having peace with all people. In your soul, not having anything against anyone.
Ujifunze kuachilia,
Learn to pardon.
ujifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujifunze kutenda mema kwa mwingine, hata kama hakufanyii mema, lakini Mungu akuone.
Learn to do good to someone else, even if he doesn't do good unto you. But God to see you.
Hata hapo jirani amekunena lisilo la kufaa ambalo linafaa umregeshee mabaya, lakini Mungu anasema msishindwe na ubaya, bali mushinde ubaya kwa wema.
Your neighbor spoken ill unto you, that you may return evil to him. But God says, don't be overcome by evil, but overcome evil with good.
Yesu Kristo akuone umefanya mema pale ambapo duniani mtu ungefanya uovu, ungeregesha matukano, ungeregesha vita, lakini mapenzi ya Mungu anasema samehe, achilia, samehe, achilia.
Jesus Christ will see you doing good, whereby on earth you would have done evil, you would have returned back evil, you would have fought back. But the will of God says, forgive and pardon. Forgive and pardon.
Akuone umeachilia tena kutoka ndani ya moyo wako, umefanya mapenzi ya Baba.
To see you pardon from down your heart, you've done the will of God.
Haleluya, umefanya mapenzi ya Baba.
Hallelujah. You've done the will of the Father God.
Lakini hata umeimba,
But you've sung very well.
umeomba,
You prayed.
uliona muujiza na ishara kuu zikafanyika maishani mwako na kufanya miujiza maishani mwako, anasema hiyo si kitu.
You saw miracles. And the great signs performed in your life. And performing miracles in your life. He says that is nothing.
Mbona hukufanya mapenzi yangu pale?
Why didn't you do my will here?
Mbona uliishi na uchungu hata na mkeo na mumeo?
Why did you live bitter to your husband or your wife?
Mbona mara kwa mara uliinuka vita na jirani zako?
Why time to time you're fighting your neighbors?
Mbona uliishi mtu wa ugomvi na uchungu?
Why did you live one of quarreling?
Hayo si mapenzi ya Mungu.
And that's not the will of God.
Uliona kweli miujiza, lakini hukufanya mapenzi.
You saw miracles truly, but you never did the will.
Toka mbele yangu mimi sikujui.
Depart from my sight, I don't know you.
Ishara zote, kupona kupote magonjwa sugu, na ishara zote nilizoziona maishani mwangu, hata kutoka kwa matope nikaingia kwa nyumba ya kudumu, tena usinijue, maana pamoja na hayo yote hukufanya mapenzi yangu.
All the signs, all the healing of the callous diseases, and all the signs I saw in my life, getting out of the muddy house, again, together with all that, you never did my will.
Haleluya.
Hallelujah.